Mohamed Seleman ni mzee aliyezaliwa miaka 96 iliyopita mkoa wa Kagera kwenye wilaya ya Karagwe. Mzee Mohamed anasema hakupata bahati ya kwenda shule ila alipata bahati ya kuwa askari polisi kipindi cha ukoloni na amefanya kazi kwenye mpaka wa Sirari kati ya Tanzania na Kenya. Mzee Mohamed ni mtoto wa 12 kwenye familia yao, ila ndugu zake wote wametangulia mbele ya haki, na anasema pamoja na kuwa amebaki mwenyewe, alipata bahati ya mtoto mmoja ambaye hajamuona miaka 3 imepita. Mzee huyu anasema aliwahi kufanya kazi Bugando kama mlinzi miaka 20 iliyopita, na baada ya kustaafu maisha yake hayajawa mazuri hadi leo, kwani hana sehemu ya kujihifadhi usiku unapoingia, na badala yake analala kwenye banda alilojengewa na msamaria mwema pembeni ya barabara ambalo hawezi kusimama wala kukaa na huingia kwa kutambaa. Kilio cha mzee Mohamed ni apate makazi, kwani inapofika usiku mvua na baridi humuumiza, na tayari ana maradhi kwenye mfumo wa haja ndogo, na kinachompa chakula ni kuuza fagio za chelewa kwa kutembeza majumbani. Nikuombe ufatane nami kwenye mahojiano na mzee Mohamed Suleiman, na hii ni Ayo TV.
Mzee wangu, shikamoo.
Marhaba, ujambo?
Sijambo mzee wangu, pole na majukumu.
Nimeshapoa.
Ndio, unaitwa nani?
Naitwa Mohamed Selemani Nasoro,
Ndio mzee wangu. Kwa sasa hivi una miaka mingapi?
na miaka 96.
96. Ulizaliwa miaka mingapi iliyopita?
Nilizaliwa mnamo tarehe 3 mwezi wa 3 mwaka 23.
23. Wewe na baba wa taifa, baba wa taifa unamfahamu?
Nyerere nimemkatia, ndio nimempokea zaidi hapa Mwanza.
Una familia?
Sina familia kusema aje, na katoto kamoja sijui nako kapo sijui akapo, ina miaka 3 sikaona. Kako Mtalime.
Wewe ni mtoto wangapi kwenye familia yenu?
Kwenye familia mtoto wa 12 ndio balikufa wote kwenye vita ya Nyerere ya Rwanda ya Burundi.
12. Na wenzako wako wapi? Sawa, ukabaki wewe.
Kabaki mimi
Ndio. Sasa ulisoma wapi?
sikusoma. Ndio kitu kinachonisumbua. Bwana.
Sawa. Kwa hiyo baada ya hapo ulianza kufanya kitu gani?
Nilianza kufanya kazi polisi, nikakaa kustaafu mwezi wa 6 mnamo 70, nikaingia Bugando. Bugando ndio nimefanya kazi ya kulinda. Nimekaa karibu ya miaka ngapi, nimetoka 99.
99. Hospitali ya Bugando Mwanza.
Mwanza, hospitali ya Bugando Mwanza.
Sawa. Na vipi kuhusiana na hiyo, umezungumza kitu kimoja kwamba umewahi kuwa askari polisi. Ilikuwaje? Na tunafahamu ukiwa, I mean, uwe askari polisi ni lazima uende shule. Sasa wewe ilikuwaje ukwenda shule na ukawa askari polisi?
Najua niliajiriwa na wakoloni. Wakoloni walikuwa hawagui kwamba alisoma au hakusoma. Basi ndio nikakamata mwizi, wakanipokea. Wakanipeleka mpaka PTS. PTS nimefundishwa maneno yote, nawaambia mimi kuandika sijui. Wakanirudisha sasa. Nimekaa mpakani miaka 6. Nalinda mpaka.
Mpaka gani?
Tarime huko.
Mpaka wa Tarime.
Mpaka wa Kenya na Tanzania.
Sirari.
Sirari.
Miaka mingapi hiyo? Ilikuwa ni mwaka gani?
Ilikuwa ni mwaka 72 hadi mpaka 75 ndio nimetoka huko.
Wewe umezaliwa mkoa wa Kagera, si ndio? Karagwe.
Karagwe. Karagwe.
Sasa safari yako kutoka kule mpaka kule Sirari ilikuwaje? Yaani kwa nini ulijikuta huko kule? Ulikwenda kutafuta maisha ama ilikuwaje?
Kutoka kule nilipelekwa na serikali kulichunga mpaka, nilikuwa ni askari kuzaliwa. Ewa. Basi Mwanza hiyo ndiyo ilinipeleka mpaka Sirari. Nikakaa Sirari miaka 3, nikatolewa. Wameanza kutengeneza ujamaa wa kujiunga, nikapelekwa Ukerewe.
Ukerewe nimekaa miaka 2 nalinda wanaokusanywa kupelekwa mwenye vijiji. Nakamatwa na wafungwa. Nilikamatwa mnamo 57, nikafukuzwa kazi ya polisi. Sasa ndio niliacha kazi.
Umefanya kazi Sirari kituo gani?
Kituo nilijisahau bwana, siwezi kusema uongo. Sasa kujiandika
Na unakumbuka ulikuwa unafanya kazi na akina nani? Hata watatu wawili unaweza kunitajia mbona?
siwezi nikawakumbuka, ni muda mrefu mno.
Kwa hiyo kazi yenu ilikuwa ni nini pale kwenye mpaka wa Sirari?
Kazi ni kulinda wanaovuka na kuja huko na wanaokwenda huko. Na kulinda vitu visitoroshwe kupelekwa Kenya au kuletwa huko.
Na ulikuwa kabisa una silaha ama ulikuwa unalinda kwa kutumia nini?
Nilikuwa na silaha.
Kwa hiyo mpaka leo unaweza kuitumia silaha.
Silaha naweza nikatumia. Sasa naelewa.
Kwa hiyo baada ya umeacha kazi sasa ukaendelea kufanya kitu gani?
Nimeanza kuwa nafanya kazi ya ulinzi kwa watu tu.
Moja katika hizo sehemu ukaenda Bugando.
Bugando ni ndiko nilikuanzia. Nikamaliza nikasitafu 99. Ndio nikaanza kuwa nazunguka humu humu sasa.
Na unamkumbuka pale Bugando ulikuwa unalinda na nani pale miaka hiyo?
Wengi sana wakina Mboje, wakina nani, wengi tu.
Na pale Bugando ulikuwa unalipwa kiasi gani?
Nilikuwa nalipa 30,000.
Na mara ya mwisho kuacha kazi Bugando ilikuwa ni lini?
98, 99.
Sawa, sasa kwa nini maisha yako yako hivi mpaka leo? Na wewe ulikuwa ni askari, umefanya kazi za ulinzi.
Sasa na matumizi ya mtu nayajua, wanaweza kani sasa nikumbushe hapo naweza nikalia.
Sasa zile pesa ambazo ulikuwa ukilipwa Bugando wakati ukifanya kazi, ulizipeleka wapi?
Hivi huli. Sasa unaniuliza tena maswala siweza kujibika. Chakula nakula nini sasa? Navaa nini?
Haukuwa unaweka akiba yoyote?
Hakibu kiiweka mpaka sasa huna kazi, una miaka mingapi? Utaiweka tu. Huli, huyili. Kwa nakula na kutumia. Sasa zingine natumia nyumbani, zingine na
Kwa hiyo una ndugu zako wako wapi?
Sina ndugu. Sina ndugu hata mmoja. Walikufa wote. Na baba yangu naye alikuwa ni mtu wa kutoka mbali. Bwana.
Sawa sawa. Kwa hiyo sasa ikaweje ukaja hapa yani mpaka sasa hivi
Hapa nimekuja sababu ya ulinzi, kuwa nalinda linda manyumba, alafu nikaja nikafanya kazi kwa huyo jamaa anaitwa Cosmas, nimelinda kwake, nimekaa. Sasa mwisho akanifua sema mimi siwezi kukaa na mtu sio Msukuma. Akanidia akanifukuza, ndio nikapokelewa kuja hapa.
hapa sasa hii ni nini? Hiki kibanda unachokiona ni kitu gani?
Ni duku langu nakolalamo.
Kwa hiyo baada ya kufukuzwa pale ukaja hapa.
Nikaja hapa, huyu alikuwa makanika mmoja alikuwa anachunga hapa, ndiye alitengeneza hii. Ndiye akanipa hapa kulala sasa kukaa, akasema wewe kaa hapa hapa.
Na una muda gani hapo unaishi hapa?
Huyu mwezi wa saba.
Mwezi tangu uanze kuishi hapa.
Wa saba. Bwana.
Sasa mvua ikinyesha, upepo na nini unafanyaje?
Pepo narudisha nini, hakuna kuvujiwa, hakuna. Nalala tu.
Na ukiamka asubuhi shughuli yako unafanya shughuli gani sasa hivi?
Yangu ni ya kutengeneza mifagio. Natengeneza mifagio, nauza, napata hela nakula.
Kwa mfano hii mifagio unauza bei gani?
Mifagio, kila mfagio moja ni 1,000. Ni 1,000. Nikipata hiyo 1,000 nakula. Nikipata 2,000 nakula moja mchana moja jioni.
Huko ndani umeweka nini na nini?
Hamuna kitu, kuna begi langu tu na mani ya kutandika. Kuna begi la nguo, kuna magunia ya kutandika, ni basi hakuna kitu kingine.
Sasa na unatosha vizuri, unaenea vizuri.
Naenea vizuri. Sasa utalala kama uko nyumbani, nalala unajibanza tu, nalala vizuri tu.
Na vipi kwenye hiki kibanda uliko kijenga, usiku pengine kinyesha mvua, ishawahi kunyesha mvua maji yakaingia ndani?
Maana ingia napita pembeni, naingia na kusanya kusanya na yatoa na kwenda nalala tu. Sasa nitafanya, nitaenda wapi? Na mvua inanyesha. Nahangaika hivyo hivyo tu.
Pole sana. Na kibanda umekijengaje hiki? Umejenga nini na nini?
Hiki jamaa alinijengea nini akaniwekea na karatasi. Sasa hizi ndio nilinunua nikaongezea. Bwana.
Kwa hiyo umejenga kwa kutumia nini na nini?
Ninatumia makaratasi tu ya kuziba mvua isinyeshe.
Na hizo nguzo umezisimamisha kwa aje?
Juu kuna ubao mkubwa.
Sasa na mazingira, kwa mfano ukitaka kuoga, ukitaka kufanya usafi na vitu kama hivyo unafanyaje?
Na naenda kwa jirani kuoga, natoka napandisha kule juu. Kuna mama moja aliniambia unakuja unaoga, basi ndio nakwenda naoga nakuja nalala. Na kufua napeleka kule kule, nafua nguo nakuja nalala. Bwana.
Kuna ugumu gani ambao unaupata ukilala huku ndani?
Ugumu, kuna ugumu sawa, kwani mtu mahali pafinyu lazima liwe vigumu, ni vigumu, nalala tu. Sasa nitalala wapi? Nilale hapa mbugani? Na huku najibanza humu nalala, naamka saa 12 nakuja nitengeneze machelewa yangu tu.
Babu, ulishawahi kuugua usiku ukiwa mwenyewe na nani alikusaidia?
Mimi sijaugua hata siku moja, haki ya Mungu hamna kabisa.
Kweli? Hujawahi kuugua? Kinachokusumbua sasa hivi ni nini?
Mkojo
Mkojo unakuwaje?
unawasha, uliziba nikazibuliwa, sikupata operation. Sasa operation huo ndio ungenipata nikapona moja kwa moja. Sasa kunizibua ni mwaka jana, basi nikakaa hivyo na kunywa maji masaa, unaona maji haya kuja fika kesho nimemaliza asubuhi, ni chupa ziko kama 5 na kunywa zote namaliza, alafu nachota zingine naweka. Kinachonisaidia ni hiki maji, lakini ukojoa bado naumwa sana, nawashwa humu kojoa, nikimaliza kukojoa nakaa.
Kwa hiyo ukiwa ukitaka kukojoa nini kinauma?
Mkojo unauma, unawasha ndani tumboni kabisa, na miguu inawaka moto.
Lakini hujawahi kuugua tangu umezaliwa.
Kuugua homa hapana, haki ya Mungu.
Na mara ya mwisho nakumbuka uliugua lini?
Mara ya mwisho labda niligongwa na gari, basi hapo ndipo nililazwa, lakini kuugua kabisa hapana.
Kwa hiyo Mungu analeta baraka zake.
Mungu ndio namshukuru, hanipi maradhi ya ovyo ovyo.
Sasa mzee wangu, mtu pengine anaweza akawa anatamani sana kukusaidia, lakini akawa anajiuliza kwamba mzee amewahi kufanya kazi, si ndio eh? Amewahi kuwa askari polisi, lakini pia amewahi kufanya kazi za ulinzi. Ulikuwa unalipwa kiasi gani kule kwenye kazi za ulinzi?
Ulinzi nilikuwa napata hela ila, lakini bahati mbaya unaweza kupata hela zisiwe na rahisi. Kuna zingine zimefia nani benki. Nilitafuta vitabu vyote vya benki vilipotea. Sasa ni kwenda kudai bila kitambulisho hamna. Ewa.
Benki ulipoteza kiasi gani?
Nilipoteza kama karibu ya 400,500 na 5,000.
Ni ulipoteza mwaka gani?
Nilipoteza mnamo 2001.
2001.
Ndio nilipoteza vitambulisho nikaacha kwenda.
Na dokumenti zako zile za kazi za uaskari na vyeti vyako viko wapi?
Vyote vikaratasi viliungulia ndani ya nyumba bwana.
Ilikuwaje sasa nyumba ikaungua?
Sasa mimi ndajua
Viliungua ilikuwa ni wapi?
ilikuwa sehemu za Nyakato.
Ndio I mean ni moto uliwaka au ilikuwa?
Iliwaka, ilikuwa ni nyumba ya majani.
Ilikaungulia humo.
Sasa mtu ataamini vipi? Mtu anayetutazama sasa hivi, tunatazama na Watanzania, si ndio? Mtu ataamini vipi kama ulikuwa ni askari?
Ataamini sababu haweza kaamini sababu sina vitambulisho vyovyote vile. Haweza kaamini kweli. Lakini kwa kuwa mimi amini kwa nilifanya kazi, nilifanya.
Sasa wewe unaweza kumwaminisha vipi yule ambaye anatutazama kwamba kweli kwamba mzee aliwahi kufanya kazi ya uaskari?
Hiyo siwezi nikamwaminisha sababu hawezi kaamini kwa kuwa sina vitambulisho vyake. Sasa atakubali bila kuwa na kitambulisho? Vishapotea hivyo vilipotea. Nabakia kuwa natafuta na kula.
Sawa sawa. Okay, watu wanaokutazama na Watanzania na watu wengine ambao wanatamani kukusaidia, unatamani wakusaidie kitu gani?
Banisaidie pa kukaa tu pazuri. Hapo ndashukuru.
Kwani unaumia kukaa hapa? Unapata tabu?
Naumia tangu hapo. Sasa hapo hakuna kujigeuza. Naumia.
Unatamani uishi maisha gani kwa sasa hivi?
Natamani kuishi vizuri kama wengine. Sasa na tamaa tu, hela pesa hamna. Nitajengaje? Nitajenga na nini? Na hela zimekuwa ngumu. Napata kanyumba nafurahi.
Unatamani upate nyumba ya vyumba vingapi?
Na viwili. Vinanitosha. Ukitaka ya vyumba vingi huna hela utaijenga.
Na ikatokea wakitaka watu labda kukusaidia urudi nyumbani, unapakumbuka na uko tayari kurudi nyumbani?
Naweza kwenda.
Unapakumbuka? Ni wapi?
Ngara tu.
Sasa mara mwisho umetoka Ngara ilikuwa ni mwaka gani?
Nimetoka mnamo 51.
Utapakumbuka kweli mpaka leo?
Nitapakumbuka sasa uliko tapakumbuka tu. Nitakutana na wale walionijua. Watanielekeza.
Kwa hiyo uko tayari kurudi nyumbani endapo watu watakusaidia.
Inawezekana kama napata nauli naenda tu.
Haya, pole sana.
Nishapoa baba.
Naam, huyu ni mzee Mohamed Suleiman, mzee wa miaka 96, na kama ambavyo umesikiliza kwenye interview, kwenye exclusive interview na Ayo TV pamoja na Amplifier Clouds FM. Kwa mujibu wa yeye anasema ni mstaafu, ni askari mstaafu ambaye amewahi kufanya kazi kwenye mpaka wa Sirari miaka hiyo na akastaafu, lakini pia baadaye akawa amekuja hospitali ya rufaa ya Bugando Mwanza akiwa kama mlinzi, na baadaye ndio akarudi mtaani na maisha yake kama ambavyo unayaona. Na hapa nilipo ama nyuma yangu hapa ni kibanda ambacho anajibanza yeye. Kwa hiyo kwa mujibu ambavyo kama umemsikia anasema kwamba mvua wakati mwingine ikinyesha anapata changamoto, lakini pia yuko hapa kwa zaidi ya miezi 7 iliyopita. Yaani yuko hapa tangu mwaka jana mwezi wa 6 yuko hapa na haya ndio makazi yake. Lakini baadaye kuja anajibanza, asubuhi anaamka anakwenda kufanya shughuli zake. Mengi ni kwenye exclusive interview na Ayo TV. Mimi naitwa Dula TZA, lakini nyuma ya kamera anaitwa Mudi TZA.